Sasa leo nataka nikufundishe kwamba ifahamu mamlaka itakayokusaidia wewe kukaa kwenye zamu au nafasi ambayo Mungu amekupa katikati ya maisha yako. Ifahamu mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu mamlaka iliyoko ndani yako iliyompa ujasiri Habakuki. Ifahamu hiyo mamlaka, mamlaka ambayo itakusababisha wewe ukae kwenye zamu kwa ajili ya mambo yaliyoharibika kimwili, yaliyoharibika kiroho, kwa sababu yako yameharibika kimwili kwako na yako yameharibika kiroho kwako. Yako yameharibika kimwili kwenye jamii inayokuzunguka, yapo yameharibika kiroho kwenye jamii inayokuzunguka, yapo yameharibika kwenye ukoo na familia ya kwenu, yako kimwili na yako yameharibika kwenye familia na ukoo wa kwenu kiroho, yako yameharibika kwenye mkoa wa Shinyanga. Mwambie jirani yako Shinyanga. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie Shinyanga. Haleluya. Yako yaliyoharibika Shinyanga kiroho na yako yaliyoharibika Shinyanga kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu mamlaka itakayokusaidia wewe kusimama bila kujali nini kiko mbele yako, nani amesimama mbele yako, nani anakutazama, nani amekaa, nini kinamiliki na kutawala, nini kimejipa uhalali wa kuyaharibu hayo mambo. Hutajali kwamba nani alitangulia kufanya. Ukijua hiyo mamlaka, aliyetangulia hatasumbua ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukijua nafasi yako hutasumbuliwa na mazingira. Kuna watu wamekaaga tu kusema kwa kweli Shinyanga ngumu sana. Shinyanga. Ukikaa kwenye ufahamu wa ulichotangulia kukisikia kwamba Shinyanga ngumu sana, na ikiwa hujui mamlaka itakayokusaidia kukaa kwenye zamu ili hilo neno Shinyanga ngumu sana litoke mbele yako, hutakaa kwenye zamu hata siku moja. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nataka nikupe tafsiri ya mamlaka kidogo. Mamlaka ni haki ya kisheria. Mwambie jirani yako haki ya kisheria inayompa mtu uwezo wa kuliamuru jambo, halafu akishaliamuru analisimamia kwa mamlaka yake mpaka limefanyika kama alivyoliamuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki ya kisheria inampa mtu uwezo wa kuliamuru jambo kwa sababu ya ile sheria na haki aliyonayo. Na ukishaliamuru lile jambo, una uwezo wa kulisimamia mpaka lifanyike kama ulivyoamuru. Kwa mfano, kule makanisani kwetu wengi tunachungwa na wachungaji na maaskofu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wachungaji ndio waliopewa dhamana ya kuhakikisha kwamba kanisa linakwenda kulingana na katiba na sheria ya kanisa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji akisema mwezi ujao tunafanya semina, hakuna mzee wa kanisa atapinga wala katibu wa kanisa. Katiba inamruhusu yeye ndiye kiongozi mwenye mamlaka, kwa anaweza akaliamuru jambo, na anapoliamuru jambo uwezo wake unamruhusu kisheria kulisimamia mpaka lifanyike kama alivyoliamuru. Umenielewa? Mwambie jirani yako una mamlaka ya kuliamuru jambo na ukalisimamia likafanyika kama unavyotaka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Tatizo tulilo nalo, wengi tumebakia kwenye kulia, wengi tumebakia kwenye maeneo ambayo huoni njia, huoni mlango.
Nafasi yako, hujui mamlaka iliyoko ndani yako. Kwa hiyo umebakia kwenye kuhangaika tu. Jana nilikuwa Radio Faraja nikasema, maana kuna mtangazaji aliniuliza kwamba kwa nini kumekuwa na wimbi kubwa la Wakristo kutangatanga kwenye madhehebu. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa anahama. Yaani mwaka mzima yeye ni kuhama A B C D E F G. Nikamwambia mtangazaji kwamba ninachokifahamu, makanisa yote kama ni mabaya basi yote ni mabaya, kama ni mazuri basi yote ni mazuri, kwa sababu nguvu ya Mungu na mamlaka ya kimungu haikai kwenye jengo. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mtu ambaye ameijua nafasi, ambaye ameijua mamlaka iliyoko ndani yake, akaitumia sawasawa na neno la Mungu, akajimilikisha mamlaka ya kumiliki na kutawala, akaishi kwenye neno bila kupinduka wala kugeuka. Huyo mtu lazima akae mahali atulie, na atamuona Mungu kwa viwango vya tofauti, kwa sababu Mungu hayuko ndani ya dhehebu. Mungu anakaa kwenye moyo uliopondeka. Mungu anakaa kwenye moyo uliokubali. Mungu anakaa kwenye moyo ambao umeamua kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ifahamu mamlaka itakayokusaidia wewe kukaa kwenye zamu kama Habakuki. Habakuki asingeijua mamlaka iliyoko ndani yake, hakuwa na sababu ya kujichukua kama alivyo, alafu akasema okay, haki zinaibiwa, uovu umesambaa, wenye maovu ndio wanaotawala. Mimi Habakuki nitakaa kwenye zamu, juu ya mnara nitajiweka, nianze kumwita Bwana mpaka Bwana ateremke, halafu aone nini atakachomjibu. Habakuki alijua mamlaka iliyoko ndani yake. Usipoijua mamlaka, hata siku moja huwezi kusimama kwenye zamu. Kristo asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza, nisome kuanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesoma Injili ya Yohana? Nataka nikuunganishe na kile kitabu cha Mwanzo kwenye ile mistari niliyoisoma. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Cha kwanza unachopaswa kuuliza, sura ya Mungu ni ipi ambayo inafanana na sura ya mwanadamu? Yesu asifiwe. Sura ambayo inafanana na mwanadamu ni ipi? Kwenye Injili ya Yohana Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kimsingi Mungu hakuwa peke yake. Askofu ametuuliza hapa kwamba tuna miungu watatu, tukasema hapana. Tunaamini Mungu wetu ni mmoja, lakini amegawanyika kwenye nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ya tatu, uwingi. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu Baba alikuwepo, Mungu Mwana alikuwepo na Mungu Roho Mtakatifu alikuwepo. Wakamuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Sura hii haihusishi uumbaji wa mwanadamu katika damu na nyama, kwa sababu anaitengeneza sura ya Mungu. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Injili ya Yohana anasema Mungu ni roho. Kwa kimsingi alikuwa anaumba roho ya mwanadamu, haukuwepo mwili. Bwana asifiwe. Hakukuwa na mwili, ipo roho peke yake ndio inayofanana na Mungu. Anasema okay, sio tu tumfanye kwa sura yetu, lakini akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kumbe mamlaka ya kutawala kwa mwanadamu haiko katika ulimwengu wa damu na nyama. Maana alipoitengeneza roho ndio unaona anaachilia mamlaka kwamba sio tu nimemuumba kwa mfano wangu, ila ninampa na mamlaka ya kutawala. Sio tu akatawale, atatawala samaki, atatawala ndege wa angani, atatawala wanyama, atatawala kitambaacho, atatawala kinachoonekana, atatawala kisichoonekana. Kwa mamlaka ya kumiliki na kutawala kwa mwanadamu haikutengenezwa wakati mwanadamu anatengenezwa damu na nyama, bali ilitengenezwa wakati mwanadamu anaumbwa katika roho. Ifahamu mamlaka. Ukijua mamlaka hutashindwa kukaa kwenye zamu. Habakuki alijua kabisa, okay, mamlaka ya kubadilisha maovu yaliyoko kwetu iko kwenye ulimwengu wa kiroho juu ya maisha yangu. Akajichukua akasema, ninapanda juu ya mnara. Kimsingi hakupanda kwenye mnara katika ulimwengu wa damu na nyama, bali alipanda juu ya mnara kwenye ulimwengu wa kiroho. Akaanza kulalamika mbele za Bwana. Kwa nini? Alijua mamlaka ya kwake ya kutawala imefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukijua kwamba Mungu alipokuumba ndio alikupa na mamlaka ya kutawala, hutaishi kizembe duniani. Haleluya. Hutanyanyaswa na mashetani ya ukoo. Mizimu ya kwenu haitakutesa. Wachawi wa Shinyanga hawatakuwa na mamlaka ya maamuzi juu ya maisha yako. Lakini leo eti Shinyanga wachawi ndio wanatuamulia tuishi vipi, wakati Mungu alisema kinachoonekana na kisichoonekana. Tuna mamlaka juu ya fisi wanaotembea saa 8 usiku. Tuna mamlaka juu ya nyoka waliojipa mamlaka ya kuishikilia Shinyanga. Vinavyoonekana na visivyoonekana vyote tulipewa mamlaka ya kuvitawala katika roho. Bahati mbaya tu wengi hatuijui hii nafasi. Ndio usumbufu ulipo. Ukimwambia mtu funga siku 7, umeachana naye. Maana huwezi kuikusanya nguvu ya kiroho bila kukaa rohoni. Ukimwambia mtu njoo tuombe, mmeachana. Kwa nini? Kuomba ni kazi ngumu. Niliwaambia watu sio kazi nyepesi kuomba. Ukiwaambia watu njoo tumtafute Bwana katika roho, utashangaa, unaweza ukajikuta umebaki peke yako. Kwa nini? Kuto kuijua nafasi kwamba mamlaka ya kutawala iko rohoni. Wewe, mizimu ya kwetu isingepata nafasi ya kutushikilia na kutuamulia tuishije. Wengi tunaishi chini ya kiwango kwa sababu miungu inaamua tuishi vipi. Imekaa mahali kwenye ulimwengu wa roho, imeshika remote control ya mikono, halafu ule ukoo unaamua happy hawezi kusoma. Utapambana sana. Kama miungu imeshasema kwenu hamsomagi, huvuki. Miungu ya Shinyanga ilikaa mahali ikaweka kikao, wakakubaliana kabisa uchumi wa Shinyanga utashikiliwa na wachawi. Uwe na uhakika wataketi kwenye ulimwengu wa kiroho, wao ndio watakaoamua nini kizaliwe Shinyanga. Kwa nini? Kanisa halijajua ile mamlaka ya kukaa kwenye zamu. Mungu alitupa mamlaka.
Mstari wa 28 Biblia inasema hivi, haleluya. Kianzia 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Katika roho, sio katika mwili. Ndio nawaambiaga hivi watu, sikiliza nikwambie, acha ushamba wa kujifanya inferior kwenye mambo ya kimungu. Hakuna mdhaifu kwa Mungu, kwa sababu katika roho tuliumbwa siku. Hey, ndio maana ililazimu mwanaume alale usingizi pa, halafu mwanamke achomolewe. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho we are the same, tunafanana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, roho zote ni moja, black mbele za Bwana. Acha ushamba wa kujiona kwamba mimi ni mwanamke siwezi kuomba. Toa ushamba. Mwanaume na mwanamke wote waliumbwa siku moja katika roho, sio katika mwili. Kwa hiyo nguvu ya kusukuma mambo yazaliwe kiroho inafanana. Hakuna, wote tunaweza kuyasukuma mambo kwenye ulimwengu wa roho na yakaleta majibu. Haleluya. Umenielewa? Nataka nikufundishe uifahamu mamlaka ya kukaa na kulialia, uache kulialia. Yani mimi mwenzenu nikianza biashara zinakufa, yani mimi mwenzenu ndoa imenishinda. Mamlaka iko rohoni ya kuamuru na kuyatawala mambo. Ukijua nafasi yako, hatutakuwa na vilizilizi kwenye ndoa. Ukiwakuta wanawake wengi ni kulia tu, yani kwa kweli ndoa imenishinda, yani kwa kweli ndoa, yani kwa kweli ndoa. Sikiliza, waga nawaambia hivi wanawake, ni ushamba wako, hujaijua nafasi yako, na ndio maana unalialia kila siku, utalia sana usipotafuta kuijua nafasi. Haleluya, haleluya. Ukiyajua mambo kiroho, ukijua mamlaka kiroho, we hakuna kitakacho kubabaisha wewe. Ukijua kupambana na miungu ya kwenu rohoni. Sasa unagombana na mwanaume ambaye ametoka kwenye roho za mitala kuoa na kuacha, wewe unabakia unashindana mwilini, utachoka. Mwisho watu watasema ngoja niondoke na ndoa yenyewe imenishinda. Acha ushamba, pambania rohoni mpaka kieleweke. Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 28 Biblia inasema hivi, haleluya, Bwana asifiwe. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki. Ili neno linajirudia, si ndio? Kwenye 26 Mungu alisema, anakuja kwenye 28 analirudia tena, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kumbuka hakuna mwili, Mungu anasema na roho, mwili haupo. Yesu Kristo asifiwe. Mwambie jirani yako, mtumishi anajenga msingi. Najua mimi nikitengeneza msingi imara, jamaa hao wakija watapandisha mabati kirahisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu akawabarikia. Waga nahubiria watu siku zingine, nawaambia fikiria, unapambana we kutoa sadaka, Mungu unatoa sadaka ili unibariki, badala ya kubarikiwa unaseleleka kurudi nyuma, na sadaka zako zote unazotoa unaseleleka kurudi kila siku. Yani wewe ni wakupigia kelele tu baraka. Huoni kuinuliwa kimwili, huoni kuinuliwa kiroho, huoni kusogea biashara, huoni kusogea kwenye ndoa, huoni kusogea kwenye kazi. Una miaka kadhaa ya kazi isiyokuwa na mabadiliko, uko pale pale, halafu nimeokoka, halafu tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni. Yani unasherehekea kwenda mbinguni wakati hujawahi kushuhudia baraka zitokanazo na kile unachokiamini.
Kristo asifiwe. Mungu anasema akawabarikia. Kumbuka ni roho, hakuna mwili. Mwambie jirani yako ni roho iliyopewa baraka. Ukiona ngoma ya baraka imegoma kwenye damu na nyama, uwe na uhakika kwamba kitu kimepigwa rohoni, kinatakiwa kushughulikiwa rohoni ili kilete majibu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Huwezi kuicheza ngoma iliyopigiwa rohoni halafu ukatafuta kuicheza kwenye damu na nyama kabla hujairekebisha rohoni. Rekebisha rohoni kwanza, ndio utembee sawasawa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mungu akawabarikia. Mungu alipowabarikia hakuibariki mwili, aliibariki roho. Mwili haujaumbwa bado. Yaani ukiona umelala usiku alafu hujui kesho utakula nini, jue rohoni unaishi bankrupt kabisa, yani hujui kesho kuna yani hizo baraka kwenye ulimwengu wa roho hazipo hata kidogo. Majini ndio yameshikilia baraka zako, mizimu ndio imekamata baraka zako, miungu ya kwenu ndio imekamata baraka, na ndio maana unapambana sana kwenye damu. Wewe hujawahi kuona kuna watu wanaanza na biashara, ana mtaji wa milioni, baadaye milioni inaanza kupungua kidogo kidogo. Leo umepunguza 20, kesho unapunguza 50, kesho kutwa unapunguza laki, baadaye unapunguza ngapi? Milioni moja inaseleleka, inaseleleka kwenda nyuma. Uwe na uhakika baraka rohoni huna. Kuna mahali baraka zimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa ulimwengu wako wa kiroho wenye sura ya Mungu ambayo Mungu aliumba, akaibarikia, akaipa na mamlaka ya kutawala, akaambia Mungu barikiwa, alafu ukazae ukaongezeke. Sasa watu wamebakiaga kukalili tu kwamba Mungu alisema mkazaane mkaongezeke, basi leo unafyatua mtoto, kesho unafyatua, kesho kutwa. Mbona baraka nyingine huzioni zikizaliwa na kuongezeka? Kila ukianzisha kitu kinakufa, kila ukianzisha kitu hakuna positive inazaliwa kwenye maisha ya mtu. Anachumbiwa leo, anabebeshwa mimba, anaachwa. Anachumbiwa kesho, anabebeshwa mimba, anaacha. Anachumbiwa, ana watoto 6. Niliwahi kuongea neno lingine gumu sana kwamba wakati mwingine binadamu tumekuwa kama vile kuku. Kwa nini? Fikiria kama unafuga kuku mtetea mmoja, halafu una majogoo 7. Uwe na uhakika akitaga mayai 7, yumkini kila yai litakuwa na jogoo wake. Wakati mwingine na binadamu wako hivyo hivyo, watoto 7 na wababa 7, watoto 8 na wamama 8. Kwani we ni kuku? Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Utaziona wapi baraka? Kwanza hao wanawake tu watakuchanganya kichwa mpaka utachanganyikiwa, wakati mwingine hata namna ya kutembea usiwezi. Una watoto 6 wote unamwagiwa hapo pwa. Kila baba anasema sikutaki, sikujui. Wa kwanza sikutaki, sikujui. Watatu una watoto watatu, wa baba wote wamesema sikutaki, sikujui. Unapambana kulea peke yako. Lazima ujue iko sababu. Ukikaa na sisi mpaka Jumapili, lazima Mungu akutoe hapo. Niliwahi kusema hivi, inawezekana wewe mzazi umekosea. Usitamani na watoto wako wakakosea kama ulivyokosea wewe. Usipojua kukaa kwenye zamu ambayo ulikosea wewe, uhakikishe na kizazi chako kitaendelea kukosea kama ulivyokosea wewe. Uliwazaa kila mtoto na baba yao. Uwe na uhakika, usipoijua zamu kama Habakuki, na wenyewe watazaa hivyo hivyo kama ulivyozaa wewe. Amen. Sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka rere. Ukiweza soma umalize, kama kuna baraka imetajwa hapo, kama kuna mamlaka imetajwa hapo. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Soma sura ya 2 nzima. Kama kuna mahali Mungu ametamka kwa habari ya mamlaka ya kutawala wakati anamtengeneza mwanadamu kwenye damu na nyama.
Bustani ya Eden, ndio anamfyatua na mwanamke. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye sura ya pili Mungu anachukua udongo, analifinyanga, anafinyanga, anaweka masikio, anaweka pua, anaweka nywele, anaweka kucha, halafu limelala tu hapo liudongo ti. Haliwezi kunyanyua mkono wala mguu wala kujisemesha. Bwana asifiwe. Halafu kontrakta mkuu anayeitwa Mungu akarudi kule kwenye sura ya kwanza, akaichukua ile roho aliyoiumba sura ya kwanza, akaileta kwenye mwili, akaibandanisha namna hii pa. Biblia inasema mtu yule akawa nafsi hai, akainuka, akajiita Adamu, akaanza kutembea, akamwambia okay, anza kuzagazaga kwenye bustani. Adamu akaanza kutembea. Lakini kumbe mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki, hakuumbiwa mwanadamu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, isipokuwa aliumbiwa wakati anatengenezwa katika roho. Kristo asifiwe. Anza kuyatafakari maisha yako, mangapi yameharibika? Okay, na chanzo cha hayo mambo kuharibika kimeanzia wapi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 na ule mstari wa 3 ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Mungu alikuumba kwa mamlaka yote rohoni, akakupa na uwezo wa kumiliki na kutawala, akakuachilia na baraka wakati anakutengeneza katika roho, akaumba mwili akaunganisha na roho yenye mamlaka. Okay, umepoteza wapi mamlaka ya kutawala mapepo? Umepoteza wapi mamlaka ya kutawala wachawi? Umepoteza wapi mamlaka ya wachawi kukupandia juu wakati umelala? Unabebwa, unatupa kwenye ufungu wa kitanda. Ukiamka asubuhi, yani kwa kweli jana nilikuwa naota alafu nikajikuta nimelala kwenye ufungu wa kitanda. Mko watu hapa hamlalagi vitandani. Shetani amekuonea, shetani amekunyanyasa, umekuwa mke wa mapepo. Kila ukilala unaota unazini na mapepo. Jiulize, mamlaka ya kuiamuru mapepo yasikuingilie kimwili ilipotea wapi? Mamlaka ya kuamuru roho za kichawi zisikutese wewe na uzao wako ilipotelea wapi? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Unayo haki, umemjua Mungu vizuri kabisa, unalo dhehebu, unasali tena kwa moyo mweupe mkunjufu kabisa, hata mchungaji wako anakujua, lakini umetoka kwenye misingi mibovu. Huwezi vusha mambo, huwezi jua maana ya kukaa kwenye zamu, hata kama tungeongea kiasi gani. Mungu akupe neema kwenye kongamano hili kushughulika na misingi iliyotokea kwenye maisha yako, ikaharibu paa, ikaharibu nyumba, ikaharibu madirisha. Maana kama msingi ni mbovu, huwezi weka dirisha likakaa. Uwe na uhakika utakapoweka dirisha lazima litachanika. Kwa nini? Msingi utashuka chini. Yesu Kristo asifiwe. Mwambie jirani yako una mamlaka ya kuiamuru mambo na yakakaa kama utakavyo. Haleluya. Anza kuyapimia maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Waga nawaambia watu wakati mwingine usitake watu wakwambie, jipime mwenyewe na ndio utaweza kusafiri kwenda mbinguni. Usipojua kujitathmini mwenyewe kwenye maisha yako ya kiimani, kwenye maisha yako ya damu na nyama, hata safari ya kwenda mbinguni huwezi kujiandaa ukajipanga, maana utaona kila kitu sawa, kibaya sawa, kizuri sawa, dhambi sawa, uovu sawa. Watu wamekaa dhambini wakati wako makanisa. Kwa nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Watu wamekosa woga kwenye dhambi japo kuwa wako makanisani. Niliwahi kuwauliza watu, kwani wanaobebeshwa mimba kwa uzinzi makanisani hawaelewi kwamba uzinzi ni dhambi? Hawajui. Si mko hapa na wengine mnaniangalia. Wale wanaozini makanisani hawajui kwamba uzinzi ni dhambi. Nenda kwenye makwaya leo, watu wanazinishana kama kuku. Mwenyekiti anazini na katibu, sololisti anatembea na mwalimu, ni kawaida. Na wakisimama kuimba acha uzinzi, utakwenda jehanamu ya moto. Wakimaliza guest kupiga uzinzi. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Anza kutafakari misingi ulikotoka. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya haleluya, haleluya, Sura ya 20. Yesu asifiwe. Nawaambia hivi watu, hatuwezi kukuhubiria injili ya kubarikiwa. Njoo kwa Yesu atakubariki, atakuinua wakati unakwenda motoni. Tunataka kwanza uache dhambi, halafu ndio ubarikiwe. Haleluya. Kristo asifiwe. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5c, Biblia inasema hivi. Bwana asifiwe. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Maombolezo sura ya 5. Misingi, nataka nikufundishe misingi ili tushughulikie misingi ya uchawi iliyojengwa Shinyanga. Wakasema kwamba hata wakija wengine wanaotaka kuombaomba makanisa hayatakuwa. Tumebakia kuzunguka tu kwenye milima ya Seiri, makanisa yaongezeki. Ukiuliza nini, wachawi wana mamlaka ya kutawala. We, saa ya Bwana imefika, lazima Shinyanga itoke kwenye shimo ambalo wachawi walizika. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Kwenye sura ya kwanza Mwanzo, Mungu anasema mkatawale vinavyoonekana na visivyoonekana. Halafu hapa Yeremia analia, anasema tumekuwa watumwa, leo watumwa ndio wanaamuru tuishije. Yaani ni hivi, mizimu ikiamua ikisema hakuna kusoma, husomi. Unajua husomi? Itainuka sababu ambayo ukiiangalia kawaida kabisa kwenye damu na nyama utasema kabisa, yani kwa kweli hiki ndio kimesababisha nisisome. Watumwa wakiamua wakasema huolewi. Kristo asifiwe. Watumwa wakiamua wakasema hukatishi hapa, hupiti hata ungepambana kiasi gani. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna mambo mangapi umeshapambana kuyavusha yaende mahali unakotaka na hayavuki. Kila unapojitahidi kuyavusha hayaendi. Anasema Yeremia kwenye Maombolezo kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Iko tofauti kati ya dhambi na uovu, iko tofauti. Uovu ni roho inayotokana na dhambi ya mapatilizo, dhambi ya kurithi ambayo ninakwambia kujinasua kwa akili zako za damu na nyama huwezi hata ungefanyaje, kwani iko kwenye system ya damu ya ukoo. Na ndio maana tumebakia na neno la ulokole tu, tunakwenda mbinguni wazizi, tunakwenda mbinguni walevi, tunakwenda mbinguni waabudu mizimu, tunakwenda waabudu sanamu, tunakwenda mbinguni. Mbingu ya maboksi nakwambia sio mbingu ya Yesu aliyoifia msalabani miaka 2000 iliyopita. Unajua, kwenye mstari wa kwanza Yeremia aliongea kitu cha ajabu sana. Akasema, e Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 25 utaiona aibu ambayo Mungu aliwaruhusu. Akasema tena mtakuwa kitu cha kushangaliwa na watu. Hakutakuwa na sherehe kwenu kwamba watoto wenu wameolewa ama wameoa. Yeremia anajuta hapa, anasema kumbuka na uitazame aibu yetu. Wakati mwingine wa Kristo tunatia aibu, halafu tumeridhika kwenye hizo aibu. Yaani Mkristo anafanya kituko mpaka mtu anafika sasa, yani kama ulokole wenyewe ni wa fulani, afadhali niache na kusali. Tumewazuia watu wengi kumjua Mungu kwa sababu ya aibu tunayoifanya majumbani mwetu, makanisani mwetu, kwenye kazi tunazozifanya. Yaani ukija hapa bonge ya mlokole, ngoja uende kijiweni kwako, bonge ya mpagani. Misingi ikiharibika, mwenye kiwango atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, anasema Zetu walitenda dhambi. Natamani kwenye kongamano hili uanze kutafakari dhambi ambazo zimekuwa zinajirudia kwenye ukoo wa kwenu, mabaya yanayotembea na kizazi baada ya kizazi kwenu. Kuna mabaya ambayo yanatawala kila mmoja kwenye familia, yaani huyu anacho na huyu anacho. Kuna familia ziko hivi, wanaoa kweli, lakini wote wanaachana. Yaani wanawake wanaachwa, wanaume wanaacha, wanaoa wa pili wanaacha, wanaoa watatu wanaacha, wanaoa wanaacha, wanaolewa wanaacha. Ni Wakristo wako makanisani, sio wapagani. Yesu Kristo asifiwe. Baba zetu, niwaambiaga siku moja nikasema, usiombe Mungu ukawa umetoka kwenye familia kama niliyotoka mimi, kwamba baba yangu alikuwa na wake wanne mpaka anakufa. Nakumbuka mpaka anakufa tuliachwa watoto kama sio 26 basi ni 29. Kristo asifiwe. Halafu niishi kizembe. Unasema hivi, tunaishi kwenye neema. Iko neema ya Kristo inatusaidia. We unaota huku umekaa kwenye kiti. Halafu kwenye hizo roho tulipelekwa kwa sherehe na ngoma, tukachezewa na matambiko na masadaka yakatolewa tena ya kutosha, wakati mwingine sadaka za damu, tena damu za watu. Ukiambiwa kuomba, yani kwa kweli mimi, yani hakuna kitu ninakichukia kwenye maisha yangu kama Wakristo wengi kupenda kuombewa kuliko kujisimamia. Swala la kuombewa kila wakati limefanya tuwe na kanisa pumbavu lisilomjua Mungu, likakuwa na kubadilika na kuongezeka, watu wakajisimamia kwenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, kwa habari ya miungu ya kwenu, anayejua vizuri ni wewe kuliko hata mtumishi anayekusimamia. Kwa usifikirie kwamba mtumishi atapambana na miungu ya kwenu aimalize, inakuhusu wewe. Kwenye Ezra anasema kwamba kazi hii ya kuhusu wewe, halafu mwingine inuka ukaifanye, na sisi tutakuwa nyuma yako tukusaidie ifike mahali ambako, lakini kazi hii inakuhusu wewe. Wewe ndio Ezra wa ukoo wa kwenu. Mungu anakutazama kwa jicho la tofauti. Wewe ndio unaelewa kwamba umetoka kwenye maovu ambayo baba zako walianzisha dhambi. Walipoitenda dhambi, ile dhambi imekuwa tanzi kwenye familia ya kwenu, kwenye kizazi cha kwenu. Japokuwa una mamlaka ya kutawala, japokuwa una mamlaka ya kumiliki, japokuwa una uwezo wa kuiamuru, lakini kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Umekosa haki kwa sababu ya misingi. Mamlaka unayo, misingi mibovu,